Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
E bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, ni wasaa mwingine ambao tunakutana hapa hapa kwenye channel yako ya kijanja kabisa in town. Tuzungumzie issue ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy kubadilisha dini, kupiga ishara za msalaba baada ya kumvisha pete mwanamama Kajala Mama Paula.
Na sisi tunamkaribisha sana kwenye Ukristo, karibu sana.
Harmonize na alianza kupiga ishara za msalaba juzi pale baada ya kumvisha pete Kajala. Watu wakasema, "Hey, Harmonize mbona kama anatuchanganya hivi, msalaba tena?"
Ni vizuri, mbona sisi watoto wa kike tunaenda kwa tukimpenda, kwa mfano nimempenda yule kaka, si Muislamu, sinamfuata yeye. Basi naye amemfuata, wamependana.
Kuna mtu alisema kwamba Kajala shavu limeshashuka tayari.
Sasa kwani Harmonize pale amemfuata shavu au? Tuache bwana. Tuache kwanza. Mbona mtoto wa miaka 12 anaweza katembea na babu wa miaka 60? Mbona waga muoji? Mtoto wa miaka 12 anatembea na babu wa miaka 60 amuoji. Kwa hiyo cha ajabu nini mwanaume utembea na mwanamke mkubwa? Cha ajabu nini? Inabidi muwaoji pia na wale wa baba, wale wasichana wanayetembea na nani, au wale wa baba wa miaka 60 wanayetembea na watoto wa miaka 12. Mbona muwaoji hao?
Mi naitwa Mshua Boy, lakini aka Shaibu Mohamed na Ndonde. Unajua kiimani sisi Waislamu kwetu mtoto akitimiza miaka 18 ana maamuzi, sababu amesoma. Ndio maana watu wanahimizwa tusome. Unasoma ukawa na uelewa wa kuelewa uchague nini. Kwa hiyo swala la kubadili dini alishawishi sana kwamba anampenda Kajala, amemfikia kumbadilisha dini. Mwenyewe ameamua. Kuna nyimbo zingine ameishangaa dunia, mtu ukiwa na pesa shetani, ukimiliki kitu kizuri shetani. Sasa hii ni dunia, dunia yeye aishi vipi? Wewe unafikiria aishi vipi? Si anachagua, anaishi kwa kuchagua.
Amewasaliti wazazi wake.
Hapana, sio kweli. Juzi tu alienda nyumbani, nafikiri mmeona sio watoto wa bodaboda wote walijaziwa mafuta pale Mtwara. Ameenda kuzuru nyumbani, amesalimia, ametoka, akaenda Zaire. Amerudi, nani amemsaliti baba jamaa za? Hajasaliti jamaa. Sio kweli. Ila yeye ana maamuzi sahihi. Yeye yuko vizuri.
Babake ni shehe yule.
Alienda kuwashauri wazee, mimi nataka nioe, wakati umefika na niliompenda ni fulani. Kwa hiyo na wao wamelizia kwamba oa, ni wakati wako umefika, lakini hatukuchagulii nani umuoe, sababu wewe ndo mwenye nafasi. Madamu umelileta kwa wazazi, fanya unaloliweza. Unajua swala la uhusiano sio wazazi. Sisi tumeelekezwa toka zamani kwamba utamaduni ukaoe nyumbani, ukaribu wa wazazi, kwamba watoto watakuwa karibu na familia, lakini bado haijalishi kwamba mimi nikiishi Urusi nije kuoa Tanzania, naweza kumpenda Mrusi na nikawa na familia ya kati ya Urusi na Tanzania. Kwa hiyo yeye ameamua, yani tumpe uhuru tu kwamba amemtaka Kajala na Kajala amempenda Konde Boy.
Kuna jamaa alicomment kwamba miongoni mwa vijana ambao hawajielewi ni Harmonize.
Mimi nasema yeye aliyezungumza hivyo ndo ajielewi, anaingilia uhuru wa Harmonize. Unajua kikoje? Ikoje? Harmonize ni star. Akifanya jambo lazima lizungumzwe. Hiyo tukubali. Sasa hata akienda kunya, mimi nafikiri wenye kamera watamulika Harmonize anakunya. Lakini bila kujali kwamba kila mtu anakunya. Sasa Harmonize imetokea jambo gani kupenda? Mbona marehemu Manja alimuoa mtoto mdogo tena Mtanzania, Misi ameshiriki umisi Tanzania. Mzee Manji ni mtu mzima. Inatukwaje kwa Harmonize kumuoa Kajala iwe maajabu na watu wakae wamwambie ana akili? Asio na akili ni yule anayeponda. Moyo wake umempenda Kajala. Tulizungumze kama tuwaombee mafanikio katika safari yao ya mapenzi. Ndio swala la msingi.
Moja mtoto, moja mzee.
Ndio maana nilikwambia hiyo haijalishi. Hapa tunachojali moyo wake unatakasikaje wanavyokuwa kwenye mapenzi yao. Penzi halina mtu mzima wala mdogo.
Naambiwa Konde Boy anaenda kubemendwa nani?
Hayo ndo mazungumzo yenu wasanii au waandishi wa habari, mnataka mtuchokonoe sisi tuongee ubaya kwa mdogo wetu Harmonize. Harmonize anafanya vizuri na anakwenda vizuri, ila ni chuki na wivu wa maendeleo ya mtu tulio nao watu. Ni usuda, tuweza tuseme usuda, unamuonea wivu.
Labda ni nani ambaye atamwamkia shikamoo?
Katika mapenzi kwanza hakuna mtu anayetakiwa amwamkie kati ya mwanaume na mwanamke. Mmelala wote pamoja asubuhi mmeamka, kwa nini uamkie?
Mimi nakupenda wewe na miwe mke wangu, afu unaniamkia yani unanizidishia vitu ambavyo sivyo. Asubuhi tukiamka, oya vipi msiwa? Salamu alaykum, salamu alaykum. Ah, fresh fresh. Nini sasa shikamoo inakuja ina nafasi gani kwenye mapenzi?
Kuna ile heshima.
Ha, heshima itakuwepo. Kuna heshima, heshima. So heshima sio shikamoo.
Mume ni kichwa.
Shikamoo ni salamu tu iliyopandikizwa, lakini sio heshima. Heshima itabaki kuwa heshima na shikamoo itakuwa kama shikamoo. Salamu za asubuhi za wapendanao sio lazima shikamoo.
Mapenzi hayajalishi mtu anavuta sigara, anavuta bange, anakunywa pombe. Mapenzi ni wendazimu.
Mapenzi.
Wenda wazimu, mapenzi ni ugonjwa. Tunaugua, mapenzi ni ugonjwa. Ogopa kitu kupendwa, kupendwa ni ugonjwa au kupenda ugonjwa. Ogopa kabisa kitu kinachoitwa mapenzi. Mapenzi ni homa, homa, homa. Hey, kakangu, brother, mapenzi sikia tu. Yasikukute, mapenzi ni homa.
We.
Umeona tango lake kalipata, kalimbia, kalipata tango, sasa hivi analimongonyoa fresh. Na Kajala mwenyewe sikasema mazima.
Nani ataamkiwa ndani ya nyumba pale? Nani ataamkiwa?
Kwenye mapenzi hamna kuamkiwa. Yaani hata watu waliopita, hata wanasema hadithi za mitume, kuna mitume walishawahi kuoa mwanamke mdogo na mwingine alishawahi kuoa mwanamke mkubwa. Kwa hiyo hadi katika vitabu hivyo vitu vipo. Kwa nini mnataka muonee gele mtoto watu? Ushanifahamu? Mwache Harmonize alilie mapenzi apate la. Unajua ile ndo la. Amelia amepata.
Sasa la pale kwa Kajala kuna nini pale?
Kwa Kajala kuna mapenzi, yes, alishaingia. Alafu aka move on Kajala, ila baadaye akaonyesha kwamba amekosea, akamuomba msamaha kwa muda mrefu, kalia sana. Sasa hivi amekubaliwa, ndio vile tunategemea inawezekana panapo Mwenyezi Mungu majaliwa yake inshallah watafunga na ndoa kabisa. Mji utatulia, watakuwa mke na mume, wataishi vizuri. Nadhani kizazi kitapatikana pia, watakuwa na mtoto wao na familia. Inapendeza. Sisi Watanzania wenye mapenzi na Harmonize na wenye mapenzi na mziki wa Tanzania tunapenda kuona hivyo vitu, wasanii wetu wakishikamana, mziki uende mbele. Hey.
Kwa hiyo sasa hivi jamaa anaenda kukohoa vizuri. Na zile sigara zake.
Haya mambo ya sigara tuweke pembeni. Mapenzi ni kitu kigumu sana. Umeona sasa hivi jinsi ilivyo. Kuna watu walisema kwamba Kajala hatorudi na wakamkashifu Harmonize kwa maneno mengi mengi sana ya kashfa. Wengine wamediriki kumuita hadi pimbi. Ushafahamu eh? Lakini je, aliyemuita pimbi leo yuko wapi? Sasa hivi tu yeye anaonekana pimbi boya, mtu anakula kitu kizuri, anajinafasi, mtoto mrembo Kajala bado mbiji, hajatumika tumika sana. Unajua nyinyi wa Tanzania mnanongwa kwa kuona Harmonize kapata chaguo lake. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Seriously, Harmonize kaonyesha upendo wa hali ya juu. Unajua kitendo cha kuimba nyimbo karibu 4, vitu vingi kavifanya. Kajala 1 and 2, ushanifahamu bana, na vitu vingi. Bro. Kwa nini ameonyesha dhahiri shairi kwamba ana mapenzi ya dhati na Kajala Masanja. Na watu sisi tunapenda kuona watu wakipendana.
We.
Yeah.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?